Harakati za Bongo.
Naam, mtazamaji wa Harakati za Bongo na Muungwana TV moja kwa moja, kama unakumbuka yule shabiki ambaye alitembea kwa mguu kutoka Mbeya mjini mpaka jijini Dar es Salaam kushuhudia mpambano kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na TP Mazembe Englebert kutoka Kongo Ramazani Salum. Niko naye maeneo ya Tabata ambapo amefikia baada ya kutembea kwa muda mrefu, lakini pia akafika uwanjani akashuhudia mpambano na alikutana na wanachama wengi sana wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kama kawaida yao, umoja ni nguvu, na ameweza kupokelewa na mmoja wa wanachama. Baadaye pia utazungumza naye na yeye utamsikia anasemaje. Lakini pia mambo vipi brother?
Safi, habari?
Safi, kwema.
Kwema zatoka Jumamosi.
Safi sana. Mimi na wewe mara mwisho kukutana ilikuwa Mlandizi, kama unakumbuka mara ya kwanza kabisa wakati tunaenda kushuhudia gemu ya JKT Tanzania pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kupika hapa Dar es Salaam, umeweza kushuhudia mpambano wa TP Mazembe ikiwa mara ya kwanza kushuhudia mpambano mkubwa. Kwanza mpambano ulikuwa vipi kwako wewe?
Nashukuru mpambano ulikuwa vizuri, kwa maana ninavyosema ilikuwa vizuri japo beki yangu mmoja akapata injury baada ya dakika ngapi ya 6 kama sikosei. Nashukuru Mungu kwamba nimeuona, lakini utofauti wangu wa kupokea kwanza matokeo, nashukuru nimepokea vizuri kwa maana sijaasiliwa kwamba nimeguswa katika goli langu, timu yangu ninaipenda. Nimeona kama game bado ni mbichi na mimi mwenyewe ninaweza nikawa na advantage kwamba wachezaji wangu wakikaa vizuri kiakili wanaweza wakafanya mapinduzi hata kule kule ugenini.
Ukija kuangalia mchezo wa TP Mazembe, mchezo ambao ulikuwa mzuri, Simba alionyesha kiwango kizuri, lakini hamkuweza kupata matokeo ya mazuri ambayo ya kuweza sasa kuaminika kwamba mtafuzu katika hatua nusu finali. Mchezo bado mbichi. Baada ya mchezo huu utaenda kuchezwa Lubumbashi, Kongo, na bahati nzuri sasa ukiwa umepata nafasi ya kwenda kuishuhudia tena Simba katika mji wa Lubumbashi, nafasi ambayo umepewa kwako wewe na uongozi wa Simba, unaizungumzia vipi nafasi hiyo kwako wewe?
Ndio. Kwanza nipende kuwashukuru viongozi wa Simba ambao niweza kukutana nao jana wakaweza kunipa hiyo nafasi. Mimi nimejisikia furaha kwa maana bado tena nimeweza kupata nafasi ya kuweza kutoka nchi za nje. Kwa maana ninavyosema nchi za nje, mimi kwa mimi mpaka naishi Tanzania ni mara yangu ya kwanza na kwenda kushuhudia game ya Simba nchi za nje. Kwa hiyo nimejisikia faraja. Ni kitu ambacho wao wameniona kuweza kunipa nafasi hiyo ya kwenda kuiangalia tena timu yangu namna inavyoenda kupambana na kupindua matokeo ili tuweze kusonga mbele.
Ukija kuangalia nafasi yako ya kwanza kwenda kushuhudia mchezo huo, sasa process iko vipi mpaka sasa hivi? Leo ni siku ya Jumanne, zimebaki siku kama tatu, siku ya nne ndo mpambano utaenda kupigwa. Process ambazo zimeweza kufanywa, labda pasipoti unayo au pasipoti washakuahidi kwamba utaipata siku fulani ili uweze kusafiri?
Pasipoti wanashughulikia, kwa maana swala lenyewe limeweza kutoka jana katika kikao cha viongozi wa Simba walivyokuwa wamenipa hizi taarifa nilipokutana nao. Pasipoti wanashughulikia, na bahati nzuri na mimi nishatembea na vitambulisho vile vya mpiga kura navyo, kwa hiyo wakaniuliza hivyo. Kwa hiyo pasipoti ni jambo jepesi ambayo ni zito kwa uongozi, haiwezi ikashindikana. Hili swala litafanyika kwa uharaka, nadhani naamini nitaenda.
Ukija kuangalia matokeo sasa, kama unakumbuka TP Mazembe alishakutana na Simba na aliweza kufungwa Simba nyumbani kwa mabao 3-2, lakini kama unakumbuka Mbwana Samatta pia alipata nafasi ya kuweza kununuliwa na TP Mazembe. Msimu huu kwa Simba jinsi unavyoiona, itaweza sasa kupata matokeo mazuri na kuweza kutinga katika hatua nusu finali kwa kikosi jinsi ulivyokiona?
Uhakika upo. Kwa nini nasema uhakika? Kwa maana nimeangalia TP Mazembe jinsi ilivyo. TP Mazembe sio ile ambayo ilikuwepo na mchezaji Mbwana Samatta. Nashukuru kwamba kwa tetesi nilizopata hata Mbwana Samatta naye akajaribu kutuelezea kwamba hawa watu saizi hawako vizuri, kwamba uhakika wa kuweza kufanya kitu chochote tunao na tumewaona, kwa maana si wale hawana madhara, japo mtu kwao, lakini kwa mazingira hayo angekuwa ameonyesha machachari siku ya Jumamosi kwamba sisi tunaonekana tuna machachari sana, japo kikosi chetu kwa Tanzania kinaonekana ni kipana, lakini ndani barani Afrika sisi kikosi chetu sio kipana, na nguvu tunaiona tunaionyesha, udogo huo wa kipana kikosi ndio ambao tunaonyesha kujituma kwa bidii mpaka tunaweza tukaonyesha maajabu.
Sasa tukiachana sasa na swala zima la mpango wa game, na Jumamosi game ndio inapigwa na TP Mazembe, taratibu zote umeshazitoa kuhusiana na swala zima la pasipoti, na viongozi walikuwa na wewe wakakupa nafasi kubwa sana ya kuweza kusafiri kwenda Lubumbashi. Mimi nataka unihadisie kidogo tu Jinsi ulivyoanza safari kutoka Mbeya mpaka ukafika jijini Dar es Salaam ilikuwa vipi na changamoto gani ambazo ulikutana nazo njiani? Kwa sababu kuna watu ambao mpaka sasa hivi hawaamini kwamba wewe umetembea kwa mguu, wengine wakiuliza kwamba amepitaje Mikumi, wengine wakijiuliza kwamba amepitaje Mlima Kitonga. Kidogo tu ueleze jinsi ulivyotoka Mbeya mpaka ulivyofika Dar es Salaam.
Nashukuru mimi Mbeya nimeweza kutoka napo tarehe 26 siku ya Jumanne mwezi wa 3 saa 8:04 usiku ndo nimeanza safari yangu. Changamoto zilikuwa ni nyingi, ni nyingi ambazo hazisemeki kwa namna mbalimbali, kwa maana kwa kuwa nilikuwa navificha vyombo vya habari kwamba mimi njiani nilikuwa nafanyaje njiani mpaka nifikia mimi naanguka naangukia mitaroni kutokana na nini, miguu inakaza, afu vile vile nilikuwa napigwa na taa za gari, kwa hiyo napotea njia. Ikipita gari tu tayari nimeingia yale unakuta vile nani vya alama za barabarani, najigonga na binguka mpaka kwenye mitaro. Lakini haya sikutaka kuelezea kwa maana niliona sasa ukiwa naelezea itakuwa msaada wake ni nini, kwa maana ni kitu ambacho ni changamoto kwenye njia. Kwa hivyo vitu nilikuwa nakutana navyo na vivi hata washabiki walikuwa wanapenda sana kukaa na mimi kwa muda fulani njiani kwa kunipotezea, yani wenyewe walikuwa wanapenda kwa kitu kama kile. Sasa kumbe kitu nilikuwa nakifanya wale wengine walikuwa nakipenda. Sasa mimi nikaona kwa baraka nisiwakwepe hao washabiki, ni wanao kweli kweli, wananipa wazo, wananipa wazo, nalipokea kwenye simu, napigwa simu masaa 24. Kwa hiyo sikuwa ni mtu ambaye ni choyo wa kuwakwepa watu, nilikuwa nao kweli kweli. Kwa hiyo changamoto nyingi, na vile vile niweza kukutana na changamoto nyingine, uvimbaji wa miguu. Ilinianzia kuanzia nimeivuka kijiji kimoja kinaitwa Mbalamaziwa na itafuta Nyororo. Pale ndio miguu ilianza kunishika na kunivimba, lakini nikashukuru pale sehemu kama pale nikachua na chumvi yangu ndio dawa yangu mimi, nikaichua vizuri miguu, nikapatwa na usingizi kama nusu saa mzima. Nilivyolala nilivyoamka miguu ikaachia, nikaendelea na safari. Hapo nikawa naitafuta wapi Mafinga. Mafinga niweza kuingia saa 4 za usiku. Baada hapo nikasema safari hii ilikuwa lengo langu nilale Ifunda, na Ifunda niliingia saa 5:30 ya usiku. Nashukuru Mungu nikalala pale, nikaamka saa 9 ambayo ni kumlazi ilikuwa saa 8:30 ya usiku. Nilivyoamka nikaendelea na safari kuitafuta sasa Iringa mjini. Nafika Iringa mjini kama saa 7 ya mchana. Huku Ipogolo na Azini pale miguu ikawa imevimba kweli kweli, nikajikaza mpaka kupandisha kwenda kuripoti kituoni kule, ilikuwa ni saa 10 ya jioni. Askari wakaniangalia, tukapiga nao picha vizuri, akaniuliza, "Hey, lengo lako wapi, ulale hapa hapa Iringa mjini?" Nikamwambia nalala Ilula. Ilula pale akasema sasa kutokana na mazingira miguu imevimba, si tunakuombea gari. Nikamwambia naombeni mnichue, baada ya dakika 20 tu mimi naendelea na safari. Hapana, akasema hapana, hapo umekuja kwenye jeshi la polisi, hatuwezi kukuachia. Sije kutokea. Wewe tunakupa usafiri, kama kuchua ukachua huko, upumzishe mwili uanze na safari. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo nilikuta Iringa. Iringa pale nikawa nimepanda kwenye gari, kumbe kuna abiria mmoja akawa ameniona baada ya stendi kuniambia huyu ndo anayetembea kwa miguu, kwa maana wengi walikuwa wanajua taarifa zangu na mazingira niliyokuwa navaa. Basi yeye akaingia akanipiga picha kwenye simu yake, akaanza kuirusha kwamba mimi nimeomba msaada kwa gari nimeshindwa, naomba msaada njiani. Lakini haya yote ni changamoto. Na vile vile nafika Chalinze, changamoto yake askari kuweza kunisumbua mimi nilivyokwenda kuripoti. Nikakutana askari mmoja ana cheo chake. Baada ya kumaliza pale wakaniruhusu. Kwa bahati nzuri natoka tu, ndo kwa bahati mbaya nakutana naye na huyo askari ambaye mmoja tu amevaa kiraia, kwa maana tupsi la watu lilikuwa ni wengi sana, nilifuata hadi kituoni kunishangaa mimi kwamba ni mtu wa ajabu sana, anatembea kwa miguu kwa kilomita nyingi sana hizo. Kwa hiyo sasa yule askari akaniuliza ni nini, nikajaribu kumuelekeza mazingira nilionayo mimi. Akasema hapana, wewe unakusanya maandamano. Akasema maandamano mimi siyakusanyi, ni yepi, mbona nimetoka kuripoti kituo cha polisi, mimi project yangu ni hii. Yule askari ikaonekana kama ni mtu ambaye hakunielewa, ndo akawa ameanza kunishika mkono kwa kutaka kunirudisha kituoni. Wananivuta washabiki, wananivuta na yule askari. Kwa hiyo nikamwona yule askari hana ungwana kweli, namuelekeza kabisa nimetoka kwenye ofisi yake, bado tena ananing'ang'ania na nimechoka, maumivu ya mwili. Mimi nikawaambia tu mashabiki niacheni niingie kituoni. Nilipoingia kituoni tena wakawa wamemwelekeza askari wenzio kwamba huyu hana shida, akaja karipoti na hivi hapa tumepata simu kutoka kwa afisa Ngonyani, ndo mkuu wa mpelelezi Central. Kwa hiyo ametuelekeza jinsi ilivyo, kwa hiyo hana shida. Ikaonekana askari hakuridhika. Basi akaanza tena kurushiana maneno machafu sana yule askari na askari wenzie, mara utaka kugombana. Nikaona da, huyu askari kweli imeonekana ni mtu ambaye, na mimi nikahisi kwamba mazingira yake inaonekana labda ni mtani.
Na kweli nilipata project kwamba yule process yake ni mtani, ni mshabiki wa Yanga. Kwa maana
Alikuwa mshabiki wa Yanga ndio maana
kwa maana pale nilikutana na bonge yule wa Chalinze yule ambaye hakosi kwenye mechi. Akasema huyu ni wa Yanga, ndio maana analeta hivyo, akasema usilete ubaguzi, ingekuwa wa Yanga ungemfanyia hivyo. Kumbe nikajua ni askari, na kweli pale nilipotoka nimehusiwa pale kituoni, na kwa kweli nililia. Niache uongo, safari yangu pale ndio nianza kutoa machozi.
baada sasa ya kutokea kama vile na umetembea umbali wa kilomita ndefu sana, hali yako ulivyofika Dar es Salaam ilikuwa iko vipi? Labda ulienda hospitali kupata matibabu ya kitu fulani, labda ulikuwa umepata hitilafu yoyote au ulikuwa ni mwendo mdundo tu?
Yani mpaka unavyozungumza hivi, mimi mwili wangu ni chuma cha leli, au unaweza sema mninga. Sina kidonge ambacho nimekimeza na sina sindano yoyote na sijafanya check up yote kwa daktari. Hivi unavyoniona, kama unavyoniona tunaongea na wewe, ndio ndivyo nilivyo. Kwa hiyo najiamini, niko very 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 kupita maelezo. Yaani ni hapa hata ukiniambia kwamba twende tuchape safari, ndo najisikia furaha sana.
Watu wanataka kusikia neno moja tu kwamba sasa baada ya kushuhudia game ya TP Mazembe, game ikiisha, ukisharudi, safari yako itakuwa iko vipi baada kwenye kurudi? Utapanda basi au mwendo utakuwa ni ule ule?
Kwa taarifa ambayo wameweza kutoa viongozi, imeonekana naenda kwa basi hadi DRC Congo, afu na vile vile basi hizo inaonekana ni za abiria, nimepewa nafasi. Kwa hiyo ninavyorudi, kwa taarifa nilizozipata pale, inaonekana mimi nitaachwa pale pale Mbeya. Kwa maana zile gari zimezipita kule. Ndio process iliyopo. Kwa hiyo sasa kusema nitatembea kwa miguu tena nipitishe huku Dar es Salaam, kwa kuwa wenyewe wameshaongea vile. Sasa bado hata nikisema nipitishe moja kwa moja nije huku na kuja kufanya nini? Umeelewa? Lakini mimi project yangu ambayo nilionayo mimi bado nasema mimi kama mimi, kwa jinsi ninavyoipenda Simba bado sijairidhisha. Jasho langu mimi natakiwa Simba lazima idondokee kwenye klabu ya Simba. Kwa nini nasema hivyo? Mimi bado nina project ambayo nilionayo, ambayo nilisema nikikutana naye, japo nimekutana naye Haji Manara, sasa nimekuta ni wingi wa watu. Sasa kitu kama hicho huwezi ukamwaga kwenye wingi wa watu. Nina project ya kutaka kuandaa nipande mlima wowote unahesabika kwamba ni mkubwa barani Afrika, mimi nipande. Kama ule mlima unapandwa kwa masaa 5 aidha 3, basi mimi nina uwezo wa kupanda masaa machache. Nataka niitangaze Simba kupitia mshabiki wa Simba kapanda mlima mrefu wenye kina kilomita kadhaa kwa masaa fulani, huyu ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo zile comment zinavyozidi kurushwa, kwa maana wazungu bwana wanapenda vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Kwa hiyo tayari wao wazungu watakuja kuhakiki Tanzania ni mtu gani. Sasa tayari ile kuja kuhakiki wananitafuta mimi, lazima watafute klabu ya Simba. Wanavyoitafuta klabu ya Simba tayari inakuwa kuna dollars wanaziacha. Tayari inakuwa jasho langu mimi, nashukuru kwamba nimeacha kupitia jasho langu mimi pale dollars wanazopata klabu ya Simba nini, na mimi ndo nitakuwa nimefarijika sana sana sana. Kwa hiyo mimi nasema kupitia media hii wanaweza wakaniona baadaye kwamba hiyo project ninayo, na kama watatokea ni watu wa kunitoa sponsor, ili jambo sio kwamba ni ya uongo. Mimi napanda kama kule nitaanzia mlima Kilimanjaro ndo ambao unaonekana ni mrefu sana Afrika Mashariki kwa hapa, basi ule nitauanzia, ule nitaupanda. Yani wale wazungu kama wako pale basi wanapitwa kama wanapitwa gari, yani sijui niseme sijui V8 ya aina gani.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa pamoja na wewe kwenye kukupokea au pia kukupa sapoti njiani, lakini baada ya kuwasili Ubungo pia kuna mashabiki ambao walikupa sapoti mpaka sehemu husika, na kuna wengine ambao walikupa mpaka jezi kwa ajili ya upendo na kuendeleza ile msemo wa Simba nguvu moja. Neno moja kwao.
Nashukuru kwanza niwashukuru mashabiki ambao waliweza kunisapoti kuanzia Mlandizi, Morogoro. Mimi nawashukuru sana sana. Ndio Simba ninavyokuambia, Simba nguvu moja. Hii kweli wameonyesha nguvu moja. Na kweli wao ndio wamekuwa ni waanzishi wa kuonyesha nguvu moja kabla sijaonana na viongozi. Niache uongo mbaya. Na hata hivi ninapofika hapa Kimara wamenipokea vizuri. Tabata na penyewe wamenipokea vizuri. Kwa hiyo sehemu nyingi Sinza wamenipokea vizuri. Kwa hiyo wamenipokea vizuri kwa hiyo matawi yote. Na wale walioweza kunipa jezi, wamenipa jezi. Kuna Kuna tawi moja nao limeweza kunipa jezi, nikutana nalo juzi. Hili lipo pamoja na jamaa mmoja anaitwa Popo. Yani yuko vizuri sana, alikuja akanipa jezi, na dada mmoja hivi naye alikuja kunipa jezi Taifa, ameprint kabisa Ramadhani. Yule dada namshukuru, hadi yake alishatoa kuanzia maeneo tunakutana kama Chalinze, wanaenda kuangalia game ambayo ilikuwa itakiwa ipigwe Jumatano. Namshukuru sana yule dada, kanipa support na mpaka leo hii ananijulia hali kupitia Testa, tunawasiliana, yuko vizuri. Kwa hiyo ni dada mmoja namshukuru sana, yuko vizuri. Mungu amjalie.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante.
Harakati za Bongo. Yo.